Lazima akili zetu ziwe salama. Ndugu zangu Waislamu, kwenye kwenda kuijaji akili salama na kuitazama akili salama, leo ukiangalia matendo yetu, 90% ya mambo yetu leo Waislamu yanafeli kwa sababu akili zetu bado hatujazikita kwenye usalama wa akili zetu kwenye matendo yetu. Jambo dogo kabisa, utakuta Muislamu leo anasali, fulana aliyovaa ni ya beti, hiyo ni nguo amevaa, ameustiri mwili wake, anakwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Akili yake inaangalia kabisa kuwa nembo hii ni nembo ya kamari, anatangaza kamari, lakini akili yake siyo salama, bado anasimama mbele ya Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu akivaa nguo ina tangazo la kamari. Haya Waislamu tunayafanya sana. Hili jambo alihitaji kwenda shule, alihitaji elimu kubwa. Kila mmoja ana akili, anatazama kuwa hili tangazo ni tangazo la kamari, lakini bado akili yake haijakuwa salama, bado anasimama na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu analalama, anasema mambo yake hayakubaliki. Angalia ulichokivaa kinaendana na uhalisia wa hilo unalolifanya. Ukiangalia ile hadithi aliyopokea Muslim, hadithi ndefu sana, nikifupiza anasema thumma dhakara arrajula yutilu as-safara ashghatha akhbara yamudu yadayhi ila samaa yaqul ya rabbi ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa khudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Akamtaja mtu ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, amenyanyua mikono yake, ya Rab, ya Rab, ananyanyua anamuomba Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokuwa nayo. Wakati anamwomba Mwenyezi Mungu akinyanyua mikono yake, Mtume anamtazama. Huyu alikuwa ni sahaba, anaomba. Mtume akaja akangamua, akasema huyu anayemwomba Mwenyezi Mungu, ilhali anamwomba Mwenyezi Mungu, amenyanyua mikono yake anamwomba Allah, lakini chakula chake anachokula ni cha haramu, mavazi yake aliyovaa ni ya haramu, kinywaji anachokunywa ni cha haramu, lakini pia amezungukwa na haramu. Vipi atajibiwa dua lake? Tujitathmini na tujiangalie sisi tuliyekuwepo hapa leo. Watu wanaishi kwa kubeti mikeka, wanayofanya haya ni sisi Waislamu wenye akili sio salama. Mwenye akili salama hawezi akayafanya haya. Anajua kabisa kubeti ni haramu, lakini familia yake anaiendesha kwa kubeti, ambayo hela inayotokana na malisho ya familia yake imetokana na haramu. Tena anajitamba, anasema amempiga muhindi, anakwenda kununua chakula chake anayepelekea familia yake, lakini isitoshe mwili wake anautengeneza kwa vyakula vya haramu. Material ya kupatikana sperms, material ya kupatikana maji ya uzazi yanatokana na mifumo ya chakula cha haramu. Anakwenda kumtengeneza mtoto anayetokana na haramu. Kesho analalama Muislamu, anasema watoto wa siku hizi ni baraa, hawasikii. Angalia mifumo ya chakula chako kilichotengeneza sperms mpaka kupatikana mtoto wako, ni misingi ya halali? Ili linahitaji shule mpaka uwe shekhe. Akili yako haijaji kwenye hili, akili yako haitazami ikajua. Waislamu wanasema kila mmoja anajua. Akili salama ni ile iliyoshikamana na mafundisho salama ya dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akatangaza akasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila ma ba'da almaut, mwenye akili salama. Neno alkais katika matumizi ya lugha ya Kiarabu Lina maana zaidi ya nne, na moja katika maana hizo ni mtu mwenye akili iliyokuwa salama, mtu mwenye kujielewa. Ndugu zangu Waislamu, akamwambia huyu bwana anamwomba Mwenyezi Mungu chakula chake cha haramu, mavazi yake aliyovaa ya haramu, kinywaji anachokunywa cha haramu. Lakini pia tumezungukwa na haramu. Leo vijana wanaona uhalisia wa kutoka kwenye maisha ni kujiunga na Freemason, lakini kuna vyama vingi vya watu wanajiunga kwa sababu ya tamaa ya maisha, maisha yenye muda mchache, lakini huko tunakoelekea ndio tunaishi miaka mingi sana. Ukitaka kuyajua haya, fanya tathmini ya babu yako, mzee babu yako, mpaka kwa baba yako alipokufa mpaka leo. Usirudi huko kwa mtume, hapa tu. Lakini wewe unaishi hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, labda unaweza ukaishi miaka 100 ama 90, lakini huko utaishi sana. Mtu anafikia mahala anatembea na mwanawe kwa ajili ya mali, anatembea na mama yake kwa ajili ya mali, anamuua mwanawe kwa ajili ya mali, anaua watoto wake kwa ajili ya mali. Haya yote anaangalia maisha ya dunia, kwa sababu akili yake si akili salama. Na inafika mahala anatangaza, anasema, cheza na mimi usicheze na mali yangu, nimeipatia tabu sana. Tabu ni kuua kizazi chake, tabu ni kumwingilia mama yake, tabu ni kufanya kadha wa kadha, kwa sababu akili yake siyo salama. Ndugu zangu Waislamu, nimesema tunagusa kidogo kidogo, ni anwani nyeti sana. Akili salama ni ile iliyoshikamana na mafundisho salama ya dini yetu. Leo ukishuka chini, hata yule fundi anayejenga inafika mahala idadi ya mifuko 5, anasema hapa ujenzi huu ni mifuko 9, 4 anapiga ili mradi maisha yake yaende. Na haya sio hao tu, wengi tunayafanya haya. Mtu anakwambia hiki kimetoka sehemu kadha wa kadha, 1 2 3. Ulaghai umekuwa mwingi katika matendo yetu ili maisha yetu yaende, lakini haya maisha yana mwisho. Matendo yako yatakuhukumu wewe kesho baada ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Malenga ana maneno yafuatayo, naye anasema. Malenga anasemaje kuhusiana na akili salama? Na mnukuu Malenga anasema, adabul kalami dalilu aqlika ya fata fandhuru kalamaka innahu almizan inna alladhi yahwi aluluma wa ma hawa adab alhiwari fa innahu yakhunuhu alburhan wa man lam yazidhu alilmu husna tasarrufin dhaka mru'un fi aqlihi nuqsanun. Allahu akbar. Malenga anasema kipimo cha akili salama ni maneno yako. Ukitaka kumjua mtu ana akili salama, anzia kwenye maneno yake. Leo kuna wazee wanaitwa wazee wa bandari, wazee wa kubeba kadha wa kadha. Anakaa mzee kwenye kijiwe, maneno yake ni matusi. Unashangaa hata mzee kama huyu anatukana. Mtume anatuambia sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, Muislamu kutukana ni ufasiki, lakini ndiyo kila siku anatukana kwa sababu akili yake siyo salama. Malenga anasema dalili ya mtu mwenye akili salama ni maneno yake. Anasema angalia maneno yako unayoyatoa, hiyo ndio mizani ya kukuangalia wewe. Lakini leo hata ukiangalia katika unyanja wa mashekhe, anapokosea shekhe leo mtu anasimama kwenye mimbari kama hii ni matusi. Hii ndio adabu ya elimu, kwa sababu akili zetu sio salama. Tumebaki na uriaa, Kila mmoja anajionyesha anaweza, wakati dini haitaki hayo, kwa sababu akili zetu sio salama. Inafika mahala watu wa pembeni wanaona Waislamu kadha wa kadha, Sheikh amekosea, lakini wapo watu wanamtukana sahaba, wanasema Abubakari ni kafiri, wanasema Uthmani ni kadha na Ali na kadha na kadha. Hawa masahaba wanatukana, lakini wanaona akili zao ni salama. Huyu aliongea swala la msingi, bado yumo ndani ya Uislamu. Kwa akili zetu sio salama, tunakwenda kufika kwanza kutukanana. Waislamu tubadilike. Tunampa faida nani? Imefika mahala watu walikuwa wanapendezewa sana na tabia za Waislamu, wanatangaza. Juzi kati kwenye kongamano tuliokwenda na shekhe wangu Shekhe Sudi na wengine wengi, kijana mmoja anasilimu pale, anatangaza ninaufuatilia Uislamu na jinsi Shekhe Kishki anavyoongea na Waislamu kwa ujumla. Kijana akaamua kusilimu. Lakini wewe unasimama, inafika mahala mtu anatangaza anasema bora mzinifu kuliko fulani kwa sababu yeye ni mpiga dufu. Tumefikia hapa. Huu ndio Uislamu leo. Akili zetu si salama. Hebu angalia mizania ya mpiga dufu na angalia mizania ya mzinifu. Hata mwenye akili tafi hawezi akafanya mizania hapa. Katika swala la mizania, katika masala ya lugha ya Kiarabu kuna mizania kubra na mizania sughra. Ndani ya kubra imegawanyika mara nne, sughra imegawanyika mara nne. Unapata ngapi hizo? Sio kila kitu kina mizania. Huwezi ukamlinganisha mwanadamu na Mungu, mizania yako feki. Sawa sawa na Firauni aliposema ana rabbukumul a'la, ni dai baya, sio baya. Kuna Mungu zaidi ya Mungu. Firauni anatangaza mwanadamu, anasema yeye ni nani? Tena mwanadamu huyu Mungu alishindwa kumwangamiza Firauni kwa sababu ametamka jambo zito kabisa, anaingia kwenye mamlaka ya uungu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu alimwambia Musa na Harun, idhhaba ila Firauna innahu tagha. Mungu alishindwa kumwangamiza. Mfikishieni ujumbe Firauni, amechupa mipaka, kwa maana ya kuwa Mungu hawezi akamwangamiza, lazima afikishiwe ujumbe. Mizania hii haipo kwenye kubra wala haipo kwenye sughra. Huwezi ukamlinganisha Mungu na mwanadamu. Lakini Firauni alisema ana rabbukum we al-a'la, tena al-a'la katika wazni wa mubalagha, ismu tafdhil al-a'la, na al-a'la imekuja kwa taarifu al-mubalagha, na hizi al zipo nane katika mambo ya lugha. Sitaki kwenda huko, muda ushaisha. Sasa Mwenyezi Mungu alimtuma Musa lakini pia na Harun waende kwa Firauni kumfikishia ujumbe. Leo akili zetu sio salama, imefika mahala leo ni matusi kila sekta. Wapi Uislamu tunaupeleka? Akili salama ni ile inayoshikamana na misingi salama ya dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, nikisimamia kwenye hayo maneno ya malenga, muda ushagonga kengele. Mwenyezi Mungu tujalie tuyafanyie kazi haya tunayoyafikisha. Udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.